Kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili Mtanzania Paul Mushi katika mahakama ya Kinondoni imeahirishwa kutokana na matatizo ya kiafya yanayomkabili mtuhumiwa huyo. Hatua ya Paul Mushi kufikishwa mahakamani hapo inatokana na mapambano ya waziri wa ardhi Jerry Silaa aliyemkamata mtuhumiwa huyo kutokana na vita aliyoianzisha dhidi ya utapeli wa ardhi. Mbali na hiyo, inaelezwa kwamba watuhumiwa wengine wanaendelea kushikiliwa kwa makosa ya kugushi, huku taarifa nyingine zikibainisha kwamba mtuhumiwa Alex Msama amelazwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu na ana dhamana. Hata hivyo, alipotafutwa waziri Silaa kuhusu taarifa hizo, alijibu kwa ujumbe mfupi ya kwamba tuache sheria ichukue mkondo wake. Hii ni taarifa ya Ayo TV, tukiendelea kukuangazia juu ya sakata mbalimbali ambazo zinajitokeza ikiwemo katika upande wa ardhi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa nini daktari anapokuwa analipia hizi document? Kwa nini hakukupa na ofa yake original?
Original nilikuwa nayo.
Kwa nini kupata hati?
Hati nilikuwa sijashughulikia. Nilikuwa na kwenye process ya kushughulikia.
Kwa nini umeshughulikia hujaipata? Na hapa kuna kliniki ukuja.
Kuna wakati
Huyu mama hapa hati yake imechukuliwa kuja kwenye kliniki. Kila mtu anakuja kwenye kliniki kufuatilia hati yake. Wewe unakuja kufuatilia kwako.
Nimeshughulikia, ni iko wizarani kwamba nasubiri.
Unasubiri upewe hati. Umesha sign draft.
Ndio.
Iko wapi draft yako ya hati?
Sio draft. Nani ile ya maombi.
Kwa hiyo unaomba hiki kiwanja, unaomba kiwanja chako mwenyewe.
Kupata hati baada ya kuwa na ofa.
Ofa iko wapi?
Ofa ipo mheshimiwa, yani sina mwenyewe sasa hivi ni misplace, lakini nina historia yake.
Sasa mzee Mushi, msikilize vizuri. Yaani ukitaja jina Paul Mushi huku Mbezi Beach kote wanakujua tabia zako za uporaji wa viwanja vya watu.
Pole mheshimiwa, pole kabisa.
OCD, utaondoka na mzee Mushi. Kamisa baada ya kumaliza kliniki utaenda kuandika maelezo.
Sawa.
Mtaongea na IGP mwenyewe juu ya issue za mzee Mushi. Nataka hili jambo tulisimamie kwa mujibu wa sheria mpaka lifike mwisho.
Amepigwa chupa hapo. Nenda tunawaacha. Sasa nafikiri tutarudi na nyinyi. Huyu anarudi kuondoka. Anarudi na kuondoka. Anasema.